Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bila shaka wengi wetu tunashtakia hamu na ghamu, majonzi, matatizo, wasiwasi, labda unahisi labda umerogwa kadha na kadha, lakini pia tumeghafilika sana sisi Waislamu na kitu muhimu sana ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam alisisitiza, nayo ni Surat Al-Fatiha, Surat Alhamdu, ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameiita Alkafia, yenye kutosha au yenye kutosheleza, wakadhalika ashafia, yenye kuponya au tiba ya maradhi. Surat Al-Fatiha tumeghafilika nayo, sura ambayo tunaisoma kila siku mara 17 katika sala za faridha tu. Lakini pia vipi tutaweza kuifanya sura hii iwe ni ponyo na tiba katika hayo yote ambayo yalikusibu, kama ni maradhi au ni wasiwasi au labda ni kurogwa na yote hayo. Wewe kila siku bila shaka unakunywa maji, Unakunywa maji. Kwa hivyo katika mambo ambayo yamejaribiwa naye yakaleta tija kubwa kabisa, watu wakafanikiwa, maradhi yakaondoka kupitia Al-Kafia Shafia, Surat Alhamdu, Surat Al-Fatiha. Ndugu zangu Waislamu, unatakiwa ufanye nini? Fungua tu chupa ya maji hapo pale utapokunywa, au labda utakuwa una gilasi ya maji, isome Surat Al-Fatiha. A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Alafu upulize hayo maji afu unywe bismillah. Hiyo ni tiba tosha kabisa katika mambo mengi ambayo yanakusibu. Utahisi mwenyewe, yani moyo wako umekunjuka, utahisi raha katika maisha yako, baraka katika nyumba, familia. Maji yote ukiwa sokoni, ukiwa nyumbani, ukiwa kazini, ukiwa mtaani, ukitaka kunywa maji kwanza somea Al-Fatiha, alafu na utaona athari hivi karibuni, athari adhimu kabisa. Hata katika yani kitu muhimu ambacho tunatafuta ni raha ya nafsi. Vile vile hiyo Surat Al-Fatiha itakuletea hiyo raha ya nafsi ambayo imekupotea, vile vile itakupunguzia hamu na maghamu, majonzi, huzuni yote ambayo unayo itakupunguzia. Lakini pia kuwa mwenye kusomea maji unayokunywa, ukitaka tu ukifikiria kunywa maji, kwanza yasomee Sura Al-Fatiha, kisha yapulizie hicho kisomo chako, alafu uyanywe, na utaona athari adhim. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema kabla ya yote, akasema jalla jalalu, wanunazzilu min alqur'ani ma huwa shifa, na tumeteremsha katika Qur'ani na yaliyokuwa ni ponyo, ni tiba, na rahmatul lil mu'minin, vile vile na rehma kwa waumini. Itakuwaje kama unasoma bi ummil kitab, unasoma kwa sura Al-Fatiha, ufunguo wa Qur'ani nzima, itakuwaje? Zingatia na lifanye kazi mkono kwa mkono hadi peponi. Allah kushafi.